Ndani ya Young Africans. Makofi tafadhali. Baada ya shughuli hiyo na kupiga mapicha picha, wanaume TMK watakiwasha hapa, wakati na sisi tunapiga mapicha picha kama ifuatavyo. Na ninyi mashabiki, naomba mfurahie burudani kutoka kwa wanaume TMK. Juma Nature, Temba Tembele, na atakuja kufunga show hii Shallow Boys Stamina. Asante sana.
Kumbuka kwa Haruna Niyonzima tumechukua kombe mara tatu mfululizo, yeye akiwa ndani ya kikosi. Nadhani Yanga ile kila mtu anafahamu kwamba alikuwa enzi zile Simba alikuwa kila siku maji anaita mma. Unaona bwana, kwa hiyo kila siku si ilikuwa ugali nyama, na walikuwa wanaambiwa kwamba sina watu tuna watu kweli. Kwa hiyo kikubwa ninachokumbuka kwa kweli tumechukua mataji mengi, tumechukua Kagame Cup, yeye yupo, tumechukua ligi kuu yupo, tumechukua ngao ya hisani, tumechukua tena mikononi mwa Simba, yeye yupo. Kwa hiyo ni Haruna Niyonzima amecheza kwa mafanikio makubwa sana ndani ya timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo hilo kwa kweli, kama nikiwa kama shabiki wa Yanga, nikiwa kama Daudi, nimefurahi sana na nimeshukuru, na tumeonyesha kwamba tofauti kati ya sisi na wao. Sisi tumemwaga Haruna Niyonzima, sisi na wale ndugu zetu walio upande wa pili, na maana wazungumzia Simba Sports Club, utofauti wao leo nadhani umeona, na kama hujaona nadhani leo ndo waamini kabisa kwamba utofauti wake uko hivi. Sisi kama Yanga tumemwaga Haruna Niyonzima kwa heshima kubwa, kama mlivyoona sherehe ya kutosha. Kwa hiyo Wanyarwanda wote, hii ni message kutoka kwa yani wataipata Wanyarwanda wote na mataifa mengine watafurahia endapo atakuja kucheza Yanga, tofauti na wenzetu upande wa Simba. Wao mchezaji kumwaga wanampeleka hospitali kumpima magonjwa mbalimbali wakiamini kwamba ni vichaa. Kwa hiyo sisi ndio tofauti wake ni hapo. Wenzetu wakimwaga mchezaji wanampeleka hospitali kupima magonjwa, sisi tukimwaga mchezaji tunamwaga kwa heshima kubwa. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa wachezaji ambao bado hawajapata nafasi ya kucheza Yanga. Niseme tu kama shabiki wa Yanga ambaye niko muda mrefu kwenye timu kama shabiki, na wakaribisha wachezaji wengine mjifunze kutoka kwenye tukio hili kama la tulilofanya kama Yanga, ambalo wamelifanya uongozi wa Yanga kupitia wadhamini wetu ambao wanadhamini klabu. Ndio muamini kabisa kwamba Yanga ni timu ya wananchi, ni kweli sina watu. Kama mnavyoona tumefanya shughuli ambayo ya heshima kubwa kwa mchezaji. Naamini sherehe kama hii kila mchezaji aliyopo timu yoyote ambayo ni ndogo ndogo atafurahi, anafurahi kufanyiwa sherehe kama hii. Na hii ni mwanzo. Hii ni mwanzo, tumemwaga Haruna Niyonzima. Mimi naamini tutawaaga wachezaji wengine kwa heshima kama hii.
Umri ushaenda, ambao umri umeenda kwamba sehemu ambayo apochezea tangia mwaka 2007 mpaka 2010 na 2021, kwamba na miaka takribani karibuni 10 na pembezoni, sawa. Kwa hiyo nisemee kwa upande wa Haruna Niyonzima kwamba alipoenda, yani Haruna kwamba umri wake kwamba unamtosheleza kwa kwamba kocha ambaye aende akasomee ukocha, sawa, akasomee degree zake ambapo baadaye tumsajili Haruna Niyonzima tumlete na Young Africans, sababu anajua Yanga vizuri, anajua matendo yote yanafanyika Yanga, anajua vizuri siri za Yanga anazifahamu vizuri. Kwa kwamba sisi Niyonzima kwamba akienda hata kusomea ukocha, kwamba mimi naomba viongozi baadaye wanaofikia mbele kwamba tumkumbuke Haruna Niyonzima kwa sababu alikuwa mchezaji wetu mzuri ambaye ametoka Yanga kiamani kila kitu, ingawa sisi wenyewe tulichana jezi kutokana na matabaka sisi kwamba tuliumia, lakini Haruna Niyonzima ni mchezaji wetu. Kwa hiyo kama akienda kusomea ukocha mbele, baadaye atakaporudi Yanga Tumpokee kwa mikono miwili.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.